Shindano la ufundishaji bora katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam limetamatika ambapo majaji mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali za kiserikali wakiwemo walimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka Shule Kuu ya Soedi wametamatisha shindano hili na kupata washindi mbalimbali.
Naitwa Nelson Boniface, ni kaimu naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia utafiti katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Siku ya leo tulikuwa tuna tukio ambalo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Shule Kuu ya Elimu wameandaa mashindano ya umahiri kwa vijana wetu wanaoshughulika na ufundishaji katika chuo chetu. Katika haya mashindano ambayo ni ya kwanza hapa nchini lakini ni ya 8 huko China, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeshirikiana na taasisi kutoka China. Taasisi hiyo ni Chuo Kikuu cha Zhejiang Normal University.
Na huyu ni Amidi akizungumzia mambo mbalimbali ambayo yamewasukuma kuanzisha shindano hili.
Tunapata taarifa, mawazo tofauti tofauti kutoka kwa wadau wetu huko nje. Wanasema wanafunzi wenu sio wazuri, wanafunzi wenu hawajui kufundisha, wanafunzi wenu sio wanafanyaje. Kwa hiyo tukasema basi hii iwe ni nafasi tuwaite washikadau wenzetu. Kwa mfano tumewachukua wadhibiti ubora wa manispaa ya Ubungo, tumechukua walimu wetu wa shule za sekondari na wataalamu wetu kutoka shule kuu ya elimu. Tukasema wote kwa pamoja, hebu kaeni muangalie, je, hawa wanafunzi wanafundishaje? Kuna matatizo gani? Kama kuna vitu ambavyo tunahitaji kuboresha basi vitaboresheka. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi hata sisi wenyewe kupata ule mrejesho kwamba haya, hiki ndio kimefanyika, tumeona, na haya, hizi ndio changamoto.
Currently, Tanzania is undergoing major reforms in education sector, from policy to curriculum, to CPD reform by WACA.
Tanzania inafanya mabadiliko makubwa katika mfumo mzima wa elimu, kuanzia kwenye sera zake na mitaala.
So the key of success of implementing those important reforms are lay on the teachers.
Na lengo la kutekeleza mabadiliko haya ni pamoja na kuanzisha shindano la ufundishaji kwa walimu ikishirikiana na chuo cha Zhejiang Normal kutoka China.
So Teaching Skill Competition might be one of the entry point to bring all the relevant stakeholders together as an alliance to contribute to the quality of the teachers.
Mwanafunzi huyu ni mmoja wa washindi waliofanikiwa kushinda katika eneo la physics.
Naitwa Mwalimu Tarajiwa Bilali Jafari Teimwete, ni mwalimu tarajiwa wa somo la physics na chemistry. Kiujumla mashindano haya yalikuwa ni mashindano ambayo yalikuwa yanahitaji nukta ndogo tu ili ushinde, kwa sababu washindi waliokuwa wanawania haya mashindano walikuwa ni wengi, na sisi kwa upande wetu wa masomo ya physics tulikuwa wengi na wote tulionyesha skills au ujuzi wa kutosha. Lakini kiujumla tunasema kwamba tunawashukuru sana nyinyi wanahabari na tunawaomba sana muweze kuwajulisha wanafunzi huko kwamba walimu huku wanafundishwa ujuzi wa kutosha ili baadaye waweze kuwasaidia hasa katika masomo haya ya sayansi ambayo watu wana idea mbovu kwamba masomo haya ni magumu.
Mimi
Mbali ya yote, huyu ni mwanafunzi mwenye mahitaji maalum, Justa Sanga, naye ameelezea nini kimemsukuma.
binafsi ambacho kimenivutia zaidi kuweza kushiriki kwenye mashindano haya ni taaluma ya ufundishaji iko moyoni mwangu, ninaipenda sana. Na wakati fulani ninapoona watu wanafundisha na nini na shughuli nzima ya ujifunzaji, ninafurahi sana. Kwa hiyo natamani watu wengine hasa hasa walemavu waweze kuiga kutoka kwangu, ndio maana nikajitoa na kushiriki mashindano haya.
Majaji kutoka taasisi mbalimbali za kiserikali ikiwemo TBS na majaji kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakiwa ni malekcha au walimu kutoka Soedi wametamatisha shindano la ujuzi kwa walimu wanafunzi, ambapo leo washindi mbalimbali wamepatikana katika masomo mbalimbali, lakini cha kustaajabisha zaidi ni kuwa mmoja ya washindani hao ni mwanafunzi Yusta Sanga ameibuka mshindi katika somo moja la mathematics kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi Revocatus Thomas.